DW Habari za Afrika.
Washington. Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kumkaribisha leo katika ikulu ya White House mjini Washington Rais wa Kenya William Ruto kwa ziara ya siku 3, wakati taifa hilo la Afrika Mashariki likijitayarisha kuwapeleka askari wake nchini Haiti kama mpango unaoongozwa na Umoja wa Mataifa kujaribu kuyadhibiti magenge ya uhalifu yanayoongoza hujuma katika taifa hilo la Caribbean. Zaidi ya askari 1,000 wa Kenya wanatazamiwa kuwasili Haiti hivi karibuni kama sehemu ya kikosi cha kimataifa cha kudhibiti magenge hayo ya uhalifu. Mataifa mengine yanayotarajiwa kuiunga mkono Kenya ni Bahamas, Barbados, Benin, Chad na Bangladesh. Kando na suala la Haiti, juhudi za kujenga mahusiano ya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili pia zinatarajiwa kuwa ajenda ya mkutano huo. Marekani kwa miaka mingi imekuwa ikishirikiana na Kenya katika juhudi za kupambana na ugaidi barani Afrika, ikiwemo kupambana na kundi la Al-Shabab. Harare. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula limesema linahitaji dola milioni 400 kuwalisha mamilioni ya watu wanaohitaji msaada wa chakula katika mataifa ya kusini mwa Afrika yanayokabiliwa na ukame na njaa. Shirika hilo la WFP limewaambia waandishi habari leo Jumatano kwamba linahitaji haraka fedha za kusimamia msaada wa miezi 6 kuzisaidia Zimbabwe, Zambia na Malawi ambazo zimepungukiwa na mavuno ya chakula kufuatia hali ya hewa ya El Nino iliyosababisha ukame. Watu milioni 4.8 wameathirika. Msemaji wa WFP Tomson Phiri amesema takriban asilimia 70 ya watu katika kanda hiyo ya kusini mwa Afrika ambao wanategemea mvua kwa ajili ya kilimo wamekosa mavuno kutokana na ukosefu wa mvua. N'Djamena. Waziri Mkuu wa Chad Succès Masra amekabidhi barua yake ya kujiuzulu ikiwa ni zaidi ya wiki 2 baada ya kushindwa katika uchaguzi wa rais na kiongozi wa kijeshi Mahamat Idriss Déby. Masra aliye na miaka 40 aliyewahi kuwa mpinzani mkubwa wa Deby kabla ya kushika nafasi ya uwaziri mkuu miezi 4 iliyopita alishinda asilimia 18.5 ya kura, lakini akayapinga matokeo hayo. Deby aliye na miaka 40 alishinda katika uchaguzi wa Mei 6 kwa asilimia 61 ya kura, hii ikiwa ni kulingana na matokeo ya uchaguzi, na anatarajiwa kuapishwa rasmi hapo kesho mjini N'Djamena. Alitangazwa kuwa rais wa mpito mwezi Aprili mwaka 2021 na majenerali 15 wa kijeshi baada ya baba yake aliyeiongoza Chad kwa mkono wa chuma kuuawa kwa kupigwa risasi na waasi baada ya kuwa madarakani kwa miaka 30. Brussels. Umoja wa Ulaya umekiri kuwa katika hali ngumu baada ya kundi la vyombo vya habari kusema mataifa ya Tunisia, Morocco na Mauritania yamekuwa yakiendesha vitendo vya unyanyasaji kwa kutumia fedha za umoja huo. Uchunguzi uliofanywa na kundi hilo linalovijumuisha vyombo vya habari vya Le Monde na The Washington Post umeutaja Umoja wa Ulaya kushirikiana na mataifa hayo ya Kiafrika katika mpango wa uhamishaji wa watu wengi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Ripoti ya vyombo hivyo imesema Ulaya inaunga mkono, inafadhili na kuhusika moja kwa moja na operesheni ya kuwaweka kila mwaka maelfu ya wahamiaji weusi jangwani au katika maeneo yasiyokuwa na watu ili kuwazuia kufika katika mataifa ya umoja huo. Operesheni hizo zinadaiwa kufanywa kutumia fedha, magari, vifaa, habari za kijasusi na maafisa wa usalama kutoka Ulaya na mataifa kadhaa ya umoja huo. Msemaji wa halmashauri kuu ya Ulaya Eric Mamer alipoulizwa kuhusu ripoti hiyo alisema inatoa hali ngumu na bado uchunguzi unaendelea. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.